Hiyo ngoma unaisikia inaitwa Emoji ama Emoji ya kwake P Mawenge, P the MC. Unasikiliza kwenye Zero Planet ya Ice FM. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Yo P the MC, mambo vipi?
Poa poa.
E bana, unaongea na Gami D hapa.
Okay, sawa sawa.
Oh yeah, nataka tupige story kidogo mzee.
Mida hii
Yes, muda huu kama uko na time pia.
nadhani tukipiga muda huu fresh, kwa sababu hapa nilikuwa natoka hapa umeniwahi, ningeingia mabarabarani huko na kwenye mamitikasi ingekuwa ngumu zaidi.
Okay? Sawa sawa, naona umeamua kutupatia burudani ngoma baada ya ngoma. Big up pia mzee.
Nashukuru sana ise.
Umeachia ngoma nyingi sana huu mwaka. Tumepata group ile admin group, guest house, kuna customer care imefanya vizuri sana. Hii back to back kwa P the MC anataka kutushtua nini mashabiki zake?
Aha. Unajua kuna wakati unagundua kwamba shughuli unayoifanya wewe ndio hiyo na wateja wako wewe ndio mashabiki. Hivyo kadri bidhaa zinavyokuwa nyingi, basi pia lako linakuwa na mzunguko mzuri, ukishaelewa.
Yeah.
Ukigundua hiyo dhana, ndio inakupa ile morali ya kufanya back to back. Yani maana yake ni kwamba watu wakishapokea bidhaa wakifurahia, unawapa time ya kuitumia, hiyo time ikifika unawapa tena bidhaa nyingine. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu wateja wanakuwa hawaami, wakimalizana na wewe sio kwamba wanaondoka tena, wanaendelea kubaki, wanajua anytime soon tunapokea bidhaa nyingine. Kwa hiyo huo ndio mfumo ambao umenifanya nifanye back to back.
Nimeona pia Professor Jay amekutaja kama miongoni kati ya wasanii ambao mkiandika ngoma mtu akiwa anasikiliza hataki wimbo uishe, anatamani aurudie usikilize tena. Lakini pia umekuwa ni mtu fulani ambaye unajitahidi sana kutengeneza idea za kipekee yako peke yako, kama hivi group admin, umekuja na emoji, customer care. Unawaza nini kichwani wakati unafikiria kwenda studio kufanya ngoma?
Kwanza mimi napenda sana niwe na miziki inaweza kusustain kwa muda mrefu sana, kwa sababu hii biashara inaweza kuwa yangu leo, lakini pengine kesho ikawa ya mtoto wangu na kesho kutwa ikawa hata ya mjukuu wangu. Ndio kitu ambacho hata wasanii waliofanikiwa duniani waliweza kufanikiwa kwa sababu hiyo. Yaani unakuta sasa hivi mtu ni mzee afanye chochote, lakini muziki wake bado unaishi na unaendelea kuitunza familia yake na unatunza ukoo vile vile. Kwa hiyo ndio picha ambayo nimeona natakiwa niwe nayo kuliko kufanya muziki ambao nitafurahisha watu wa sasa hivi, alafu kesho kutwa hamna atakayefurahia tena muziki wangu, itakuwa nimepoteza tu nguvu bure. Hata kama sawa itanipa pesa, lakini hiyo pesa ikishamaliza matumizi, mchezo unakuwa umeisha. Tofauti na kutengeneza njia ambazo zitatengeneza pesa ya muda wote au ya muda mrefu, hata kama itakuwa kwa kiasi kidogo kidogo. Kwa hiyo huwa nikiwaza hivyo ndio nakuja kuangukia kwenye content za muziki yangu, ziwe ni content za namna gani. Napenda content ambazo zinaweza kuishi, content ambazo mtu yote akisikiliza wakati wowote akiwa popote anavifurahia na anaweza kuzitolea reference kwamba dai tunachokisikiliza sasa hivi pengine juzi hapo tukilimkuta rafiki yangu. Ndio content inakuwa ni ya maisha ya kila siku.
Nimeona pia umeanza kuimba zile nyimbo za ma legend. Umepost clip moja una rap mistari ya J Mo, kuna ile mistari ya Mr Blue pia umepita nayo. Lakini umeonekana ni mtu fulani ambaye unafuatilia sana wale marapa wa zamani, yani ma legend. Kuna kitu gani ambacho unakidukua au unakichukua kutoka kwenye ngoma za ma legend wakati huo unafikiria pia kufanya mziki wako? Maana nimeona unawafuatilia sana pia.
Kwanza tu niseme mimi nimejifunza vingi kutoka kwa wasanii walionitangulia. Yaani nimejifunza vingi sana kutoka kwao. Mojawapo ni hiyo kutengeneza content ambazo zinaweza kufurahisha watu kwa muda mrefu, lakini la pili ni namna ambavyo hutakiwi ku expire kwenye muziki. Yaani wewe udumu, yani kama msanii sasa udumu. Yaani leo utakuwa kwenye kizazi hichi upo, kizazi kingine kikija bado wanakukuta, kingine kikija wanakukuta. Yaani wewe unakuwa upo tu kwenye industry kwa sababu unaweza kusoma mchezo unavyokwenda. Kwa hiyo huwa najifunza vingi sana kutoka kwa wasanii walionitangulia, na mara nyingi huwa najifunza kwa kusikiliza kazi zao na kufuatilia sana hatua zao ambazo wamepita. Ndio maana unaona ni rahisi sana kuchana verse za wasanii ambao walishazifanya muda mrefu, kwa sababu hata mimi mwenyewe huwa najifunza kupitia vitu wanavyoviandika. Kwa wengi sana nime kariri na kusikiliza mara kwa mara mistari yao, na hiyo sio mwisho, itakuwa endelevu. Yaani mbona leo nimeweka hiyo, kesho kutwa unaweza kushangaa nikaweka hata verse ya Daz Baba, kesho tena nikaweka Ngwea na watu wengine.
Oh yeah, lakini pia baadhi ya watu wanaamini kwamba hip hop Bongo kama imeshuka hivi na mpaka mmekuwa mkibustiwa ndo mnarudi mnafanya poa. Yaani mfano kipindi ambacho Disaster Vina anadisiana na Rapture zile battle, kipindi ambacho Young Lunya na Young Killer zile freestyle, amekuja Khaligraph Jones ndio inaonekana hip hop inaamka. Unadhani ni watu wa media au ni nyie wasanii wa rap au mashabiki ndo ambao wanasababisha kuonekana game ya hip hop imekwama?
Sana sana ni media, sana sana ni media kwa sababu tulipofikia na tunapoelekea ni kuwa media inataka content ambazo zina nini tunasema zina tension zaidi. Hawataki content ambayo hata kama ina maana lakini haina tension, wao hawana mchongo nayo. Ila hata kama haina maana lakini ina tension, wao ndio wanapita nayo. Kwa hiyo na watu wa media ukifuatilia, ndio watu ambao wanaweza kufidi watu taarifa, wanaweza kufidi watu ufahamu na vitu kama hivyo, ambao wanafuatilia kinachoendelea kwenye entertainment. Kwa hiyo wao ndio wamekuwa wapotoshaji wa kwanza. Yaani inapotokea swala kama hilo la watu wamegombana, watu wanachanana, wao wanasema ndio game imechangamka. Game haichangamkagi kwenye vita, haichangamkagi kwenye ugomvi. Game inachangamka kama watu wanatoa miziki mikali. Kwa hiyo inapotokea swala la battle kama hivyo, swala la wasanii kwenda tofauti, of course haikatazwi, kwa sababu kwenye muziki au kwenye mchezo wowote upinzani ni kitu cha msingi zaidi, kwa sababu ndio kinawakomaza nyinyi mnaoshindania hilo swala. Kwa sababu kama ingekuwa hivyo basi hata hao kina Mayele wasingekuwa wanapewa mchezaji bora, kwa sababu kila mtu anacheza, lakini wewe unataka kuonyesha unaweza kucheza zaidi kuliko wenzako ili upewe tuzo ya mchezaji bora. Ndio hata marapa pia wanataka kuonyesha ubora wao, na wacheza ngumi pia kina Mwakinyo, kina Dullah Mbabe wanataka kuonyesha ubora wao ili waonekane yeye ndio zaidi ya wengine. Kwa hiyo inaruhusiwa kama challenge, lakini sasa game isitafsiri kwamba kufanya hivyo ndio kitu kizuri zaidi. Hapana, hiyo huwa inatokea once in a while. Mimi naweza leo nikakaa muda mrefu, hata miaka 5 pengine sijawahi kuchokozwa au sijawahi kujisikia vibaya au sijawahi kufanyiwa jambo baya na msanii mwingine. Ila ikitokea nimefanyiwa na mimi nikasema ngoja nilipize, nikilipiza ndio inatokea tension ya namna hiyo. Kwa tusifanye nomo, kwa sababu itasababisha kila wakati watu watafutane makosa, watafutane madhaifu, ili mradi waaminishe watu kwamba huo ndio mfumo mzuri. Kwa watu wa media wanatakiwa tu kusapoti mziki mzuri ili ndio waseme game imenoga. Sio P ametoa ngoma kali uichezi wala useme game imenoga, ila pia akimchana mtu fulani useme game imenoga. Huo ni uongo.
Inawezekana pia nyie wasanii mkawa mnafeli kwa namna kwamba kutengeneza hizo ngoma kali. Mbona kwako uliachia Customer Care imekuwa ngoma kubwa, imeingia kwenye chati mbalimbali za radio na imefanya vizuri. Leo umekuja na hii moja ambayo imefanya ni kutafute. Huenda kawa pia nyie marapa mnazingua kwa namna moja ama nyingine kwenye maandishi, kwa maana kwamba kutengeneza content nzuri.
Ndio, yaani ukweli ni kwamba mimi yani ukisema tuongelee kuhusiana na muziki ambayo naifanya mimi, mara nyingi inawezekana ikawa muziki yangu yote inatakiwa kupewa attention moja sawa sawa. Umeona bwana, labda kwa sababu unaweza kukuta kuna mwingine ukautoa ukaanza kutengeneza tension mtaani zaidi, ndio watu wa media wakauona uko valid, ushaelewa. Lakini kiukweli kabisa watu wa media hata wanapoona mimi natoa ngoma wanaona kabisa pia natoa ngoma ambazo ni valid, ngoma ambazo zina make sense, ngoma ambazo zinastahili kupewa rotation, hiyo inaonekana. Lakini sometimes pia wanachagua kulingana na kutegea sikio watu wanasemaje huko. Ukisikia mtaani customer care, customer care, na watu na yeye customer care noma. Sasa haitakiwi iwe hivyo, inatakiwa tu iwe leo unaangalia Rapcha ametoa wimbo gani, wimbo fulani, wimbo unatakiwa kupewa airtime, au wimbo ni wa kawaida, hata kwanza upite tuone atakachokuja nacho baadaye. Nadhani hiyo ni nzuri zaidi, kwa sababu tutakuwa na vitu vizuri vingi kwa wasanii wengi na kusababisha game ichangamke zaidi.
Turudi kwenye uzao wa emoji. Emoji wakati unawaza kuifanya, imezaliwa kwenye WhatsApp au ilikuwa studio au ilikuwaje?
Okay, emoji nilitengeneza kwanza, niwaambie watu ni moja kati ya ngoma zinazopatikana kwenye EP ya Simu na Matukio, ambayo ni EP iliyosababisha niandike miziki tofauti tofauti inayotokana na matumizi ya simu. Kwa hiyo nilipokuja kwenye idea ya emoji, nilikuwa naangalia namna ambavyo tuna chat kwenye maisha yetu ya kila siku, ili kufanya shortcut tunatumia hivyo kuturahisishia mambo. Kwa hiyo zinaweza zikawa emoji zinatumika kwenye mambo ya pengine story za kawaida au kwenye taarifa za kawaida, lakini pia kwenye mahusiano natumika sehemu nyingi nyingi. Kwa watu wakariri tu, mimi nimecheza engo ya mahusiano, lakini emoji zinatumika kwenye mambo tofauti tofauti au mawasiliano ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo nilipowaza namna ambavyo hizi emoji zinaturahisishia chat zetu na kupunguza mlolongo wa maneno na vitu vingi, Nikasema kuna haja ya kuzionyeshea pia heshima yake, kuna haja ya kuonesha pia umuhimu wake, ili watu wawe makini, lakini pia wao wamejifunza kitu kutokana na matumizi ya hivyo emojis na vitu kama hivyo. So kutokana na kufanya muziki inayotokana na matumizi ya simu, ilinilazimisha kutafuta vitu vinavyohusiana na simu, na kimojawapo ndio kikawa hicho cha emojis.
Hii ngoma ndo inafunga mwaka au tegemee ngoma nyingine kutoka kwako pia?
No, emojis haifungi mwaka. Niwaambie tu watu, huu mwaka naweza nikafunga nikiwa nimetoa pengine ngoma mbili zaidi ya baada ya emojis, na nadhani zote zitakuwa na video, japo emojis bado sijajua kama nitafanya video, iko 50-50, lakini kama pia nitafanya video, maana nitafanya video tatu after audio ya emojis. Kwa hiyo naishughulikia album ambayo nataka niitoe before mwaka hujaisha. Kwa hiyo kwenye hiyo album lazima niwape watu hata muziki miwili kwanza mikubwa mizuri ni videos, ili niwaambie watu sasa albamu yangu ni hii hapa.
Umetupatia exclusive kuhusiana na album. Saizi ni mwezi wa 10. Tegemee hiyo album inatoka mwezi gani?
Bado sijaweka plan rasmi, lakini plan yangu nataka iwe before mwaka hujapinduka, yaani nifunge mwaka nikiwa na album na nifungue mwaka nikiwa na album hiyo hiyo. Kwa hiyo sasa hivi bado nashughulikia vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikakamilisha. Nadhani probably mwezi wa 11 wote unanitosha kukamilisha kila kitu, ili ikiwezekana mwezi wa 12 itoke.
Haina noma. Kama una jambo la kukamilisha, ongea na mashabiki zako tukamilishe pia.
Ya, kwanza niwashukuru sana kwa kuendelea kunisapoti, kusapoti muziki yangu, lakini pia niwahakikishie kuwa sitawaangusha, nitaendelea kutoa muziki mizuri nikawafanya wafurahi wakati wote. So wao pia waendelee kusubscribe YouTube channel yangu ili kuona kila taarifa ya muziki nayotoa, lakini wanifuate kwenye mitandao ya kijamii @PMawenge, Instagram, Twitter, Facebook, andika P Mawenge. Lakini pia muziki yangu inapatikana kwenye digital platform zote. Kama unatumia Boomplay, Audiomack, unatumia Spotify, wewe andika tu pale P Mawenge, muziki yangu inakuja. Ukisikiliza hiyo ndio unaweza kumwamini au kumuelewa vizuri Professor Jay aliposema hii ni mtunzi bora kwenye muziki ya kusimulia.
Bana, pamoja sana.
Nashukuru sana mzee.
Oh yeah, ni P Mawenge, P the MC. This time around yuko na ngoma yake inaitwa Emoji. Unaipata kwenye digital platform zote au vipi eh?
Walete.
Walete!